Mwabomba oye! Sasa nataka niseme machache kisha tufanye zoezi la kukabidhi leseni. La kwanza, ndugu zangu watu wa Mwabomba, ninyi mko hapa. Hapa ni Tanzania, ndiyo nyumbani kwenu. Hamna nchi nyingine mnaweza kwenda isipokuwa hapa Tanzania. Na serikali yoyote ikiwemo serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, wajibu wake ni kuwalinda watu wake, kuwapatia mahali pa kufanya kazi, wazalishe, wajenge nchi yao kwa kulipa kodi, lakini muhimu sana kwa kujitengenezea fedha kwa ajili ya maendeleo yao wenyewe. Katika sekta ya madini, maeneo ya kuchimba yapo ndio, lakini maeneo mengi yalikuwa yameshikwa na watu, na Watanzania wenyewe ambao ni nyumbani kwao hawawezi kupata fursa hiyo. Haikuwa bahati mbaya, ilikuwa ni kwa sababu mfumo tuliokuwa nao ulikuwa hauwabebi wachimbaji wadogo na kuwapa fursa za kuchimba. Mwenyezi Mungu mwaminifu, mmepata fursa ya kupata maeneo ya kuchimba. Wito wangu kwenu, chimbeni kwa kushirikiana, chimbeni kwa umoja, chimbeni kwa upendo. Na natoeni wito ambao niliwaambia hata mwaka juzi nilivyokuja na maeneo mengine, wanawaambia pendaneni. Wachimbaji wa Tanzania, pendaneni. Akitajirika Maduhu, wewe Masonga usione wivu. La mikopo tumeshakubaliana na mabenki. Wale wote wanaohitaji mikopo kutoka kwenye mabenki tunaweka utaratibu sisi pamoja na STAMICO pamoja na mabenki kukubaliana nani tumkopeshe, kwa sababu ni ukweli usiopingika, wako watu wengine hata nidhamu ya mikopo hawana. Unamkopesha leo kwa ajili ya kuchimba, anahama na Mwabomba, anahamia Rukaragata. Wako wengine wakikopeshwa wanakwenda. Kwa hiyo walituharibia hapo nyuma. Kipindi cha nyuma tulikuwa na mikopo tunatoa Wizara ya Madini. Badala ya watu kukopa tunawapa hela milioni 100, dola 100,000. Wale watu wanabadilisha matumizi, wanahama, na wengine eti anakuletea taarifa amefariki, ukifuatilia yuko hai. Sasa haya mambo yenyewe yametuondolea imani. Lakini nataka sasa mabenki yameanza kukopesha sana. Ukienda Geita, hata hapa Kahama wako wachimbaji wengi sana wamekopeshwa na benki. Kwa hiyo vile pagula ya itechene siwezi kuwa najibu hapa leo. Ingine mbele hana mwele ntonga chake mkasempe hero. Lakini mkuu wa wilaya, wawakilishi wake wako hapa na afisa madini, njoni mkukae pamoja na serikali ya kijiji. Kwanza nafahamu kuna maneno yanazungumzwa, wanachimba kwenye shule. Kwanza sio shule, ni kwenye shamba la shule, na wala hilo sio eneo la kwanza. Yako maeneo mengi iligundulika dhahabu, tukahamisha shule, tukachimba madini, wala sio dhambi. Ukienda Ushirombo pale kwetu Ng'anzo, shule ya msingi Ng'anzo tulihamisha, tukachimba madini na tukajenga shule bora zaidi, ili mradi kuwe na uhakika wa hiyo shule itafidiwa na kujengwa shule nyingine bora zaidi kuliko iliyokuwepo. Hatuna matatizo. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya atakuja na afisa madini, watakutana na uongozi wenu na mheshimiwa diwani. Mna diwani mpya siku hizi, si ndio wewe? Ndio, na yeye atakuwepo nadhani, kae mzungumze hili jambo jamani, wala tusihangaike. Angekuwa mzungu si wangeshahamisha siku nyingi? Kwani hapa hakuna watu wenye hela wa kuhamisha ile shule eneo likachimbwa? Kwa hiyo watakuja, si ndio jamani? Lakini kusema ukweli, hata mimi nawaunga mkono, kwa sababu unajua unapowazuia kuna watu wanaenda kuchimba kinyemela na wengine wanakula dili. Anatoa 300,000, anaambiwa kasembagao, anayelinda ameangalia watu wanachimba nyuma, chimba haraka. Kwani nikienda hapo hakuna mashimo sasa hivi? Yamejichimba yenyewe, si anachimbwa na watu? Aliyechimba ni binadamu, si ndio? Lakini amechimba kwa kusabia amekula dili na yule anayesimamia pale. Kwa hiyo na hapa lazima tuangalie namna ya kuweka utaratibu mzuri zaidi ili pachimbe kwa salama, lakini maeneo ya shule lazima yaheshimike.
Tutafute eneo zuri zaidi, kwa kuwa ni shamba la shule na liko mbali ya eneo la shule, basi utaratibu utawekwa vizuri na serikali na kamati yetu ya ulinzi na usalama, maisha yaende. Nachotaka mchimbe kwa amani, si ndio jamani? Kwa hiyo nachowaomba muwe na subira, muwe na nini? Na hiyo subira haiwezi kuwa muda mrefu, si ndio? Nikitoka hapa nitaongea na mheshimiwa mkuu wa wilaya ili tuone wanaweza kuja lini, si ndio jamani? Lakini niwaombe wale mnaoenda kule kuchimba kwa kunyoronyomba, acheni. Acheni, mkosaga vichimwi. Subirini tuweke utaratibu vizuri, ule utaratibu ukikaa vizuri maisha yatakwenda, si ndio jamani? Na mimi nataka niwahakikishieni, Elias John Kwandikwa ni mbunge ambaye bado mimi najifunza kutoka kwake. Anajua mambo mengi, ni mtu mwenye subira, hana maneno mengi, yeye ni vitendo. Naomba mpokee salamu zake, yuko pamoja na nyie wakati wote, na niwaombe muendelee kumuunga mkono.